Semeshe kwanza. Au yanonea mume wangu mwenye maeneo.
Bado sijamuona.
Kweli?
Ndiyo.
Ya mon cher, pole sana.
Shapola wa?
Ah, vraiment ilikuwa aye mpaka unajikuta uko mprison mon cher.
Frère. Unajua depuis niende mu centrale ça fait 3 mois. Na bitu.
Mimi naijua hiyo mon frère.
Nakwambia ndugu yangu bakupeleke hata ku bureau de. Bakupeleke hata mbwe makacho wa polisi hapana mcentrale. Mimi nilikuwa nawaza peut-être gisi mimi nilifungiwa nyuma yangu huku rafiki yangu unaweza bakia na mamirimire kusema keo rafiki yangu Saleh alifungiwa, mtu fulani ndo alimfungisha.
Eh bana, mon frère, mimi sitakudanganya kabisa. Sikuwahi kusikia hata mirimiri moya.
Unaona mie kenye kinanikwaza ile 3 mois na vitu mimi nafanya mule mcentrale. Mpaka leo gisi mimi nakuwa libere. Sikusamba.
Eh?
Hii tu banasema hata mtu mwenye alifungisha mwenzake anakuwa muvisite mkasho. Sikumuona.
Make wako onaga hata plenya.
Mpaka hivi gisi nakuwa libere ndugu yangu. Sikusamba plenye kwa sema sikumuona na visite ya bure kukene visite.
Ah. Hapana mon cher, hivi vitu vinaweza fanyika hai, lakini nchi mnaona uko unaenda hai. C'est pourquoi nilikuwa nashindwa ndakuya hai, ndaanza hai. Eh? Mtu mwenye 3 mois.
Bon, haina problème. Ke nécessaire gisi nishakuwa libere ndugu yangu. Comme ça tutaangalia gisi tu mie bwana ni yulu chini. Na ndamu tu mwenye nifungisha.
Ça c'est vrai. Il faut mtu malifai kikitu tutafutane naye. Tusilese tombe ikope hivi hivi, hapana. Il faut tutafutane naye affaire.
Centrale faut kope ndugu yangu, mtu asikwambie.
Akuwe ni mzee, akuwe ni mama, akuwe baba, akuwe ni mtoto, akuwe mkubwa, tumtafute.
Vraiment ndakuwa nashukuru kama utakuwa unaniunga mkono kwa ile kitu.
Niko na wewe mon pote. Siwezi kuacha hata bikuwa. Sina wewe ndio mie. Wewe ndio mie mon cher. Siwezi kuacha.
Ni manke mule frère. Ni kuangalia ile grillage iko pale kwa mlango sasa. Maana mtu ataangalia hata nje.
Musa.
Ya.
Ebane, ule jamaa naona saa vile appui yake inakuwa ya nguvu sana. Inaweza kia kutuingiza mwisheke alalonga. Sisi nilikuwa na taka nipendekeze jambo kusema tuangalie kisi gani ya kujirenforcer. Afin tuangalie namna gani tunaweza combattre yule appui yake.
John. John.
Musa.
Hii nilikuambiaka hii. Tungemalizaka depuis zamani. Kama hivi sasa tusumbuki vichwa, tuanze fikiria, tuanze waza vya mingi mingi. Eh? Angalia leo, anakuwa na nguvu zaidi yetu. Unataka sie tu tukimbilie wapi sasa?
Musa.
Tufanye nini?
Musa. Maneno yako yote utoe neno kumaliza. Sipendi kusikia. Achana nayo na uisahau kabisa. C'est pas parce que tuko na pouvoir ya kufanya action fulani ndio tunapasha tuifanya chaque moment. Hapana.
Hivi wewe nikuulize. John, nikiongelea kumaliza ule mtu wewe hutaki? Sisi tunashinda tunasumbukia nini?
Écoute.
Wakati yeye ana nguvu hivi kutushinda.
Écoute mon cher.
Sasa tufanye nini?
Appui yule bwana ni appui yenye iko fort sana. Il faut tuangalie namna gani tutajirenforcer afin que tuangalie tuwakwamishe na sie. Juu tuko tunaelekea banaweza kia kutukwamisha hewa. Il faut vitu vingine tunaangalia gisi gani wakati iko naenda. Tunaweza maliza ndio, lakini par après inaweza kia kutunuire sana.
Hakuna.
Écoute, tuangalie namna gani tunaweza jirenforcer afin que tucombattre ile appui yake.
Hilo nalo neno.
Ndio maana nilikuona ili tuiongelee.
Sasa tunafanya nini?
Il faut tuzungurukie tu wa jamaa, tuangalie gisi gani ya kujirenforcer.
Unaungana na wewe.
Douglas. Douglas. Sa mbona asubuhi asubuhi hivi?
Mie huyu.
Naona sasa kuna mapesha kulaki.
Hapana.
Ah.
Naikala tu.
Okay. Sawa, ni mzuri. Lakini Douglas kakaangu, maisha gani unataka ujitiemo? Mbona unatesa bibi yako? Mbona bibi yako anakuwa sa mtu mwanafisha baba mama na mtoto? Bibi yako anakuwa mnyonge mnyonge. Hatujui sura yake ya asubuhi, hatujui sura yake ya magharibi na ya midi. John usirudi kunyumba lakini.
Ona. Mie niko mutu tu sa bengine watu. Unasikia? Ndiyo niko bwana yake. Me niko mutu sa bengine watu tu. Je sais pas si kwake niko niko na place gani mpaka kutoka kwangu kumsumbue. Sikia nikwambie. Unaona kisi ulinikuta hapa? Hapa naona niko bien bien très bien niseme. Juu napata hewa ya mzuri na hakuna trouble. Niko sawa.
Alors écoute Douglas, unajua ke uko responsable. Na gisi uko responsable ile ni familia yako deja. Alors, ujiarrange tu gisi urudie kunyumba. S'il te plaît.
Nilikuya hapa juu ya kupumzika. Kutoka yangu pale ni kukuya pumzika. Na wewe unaanza tena ku Sawa, mimi ndarudia. Pale ni kwangu ndarudia.
One promettre?
Ndio, ndarudia.
Maana hivi napandisha mai na uko nyumangu.
Ndio.
Sawa basi. Ndafika kwako kuangalia.
Sawa.
Ah. Hayo.
Ah, wapi? Ushamona.
Ah, siamuona. Na hivi nilikuwa naenda kwanza ku garage juu pako mafunguzo ya phone acha juu pako gari watafungula leo. Epi ndo niangalie ndaingia mishemisha kumtafuta. Donc wapata hata habari yote kuhusiana na bwanako.
Lakini nikipendelea tushindikizane juu ya kwenda kumtafuta.
Sawa, twende basi.
Sawa.
Ah, Bwana Saleh, karibu mbele.
Vraiment na pole sana ben nilisikia na betulifuatilia ile mambo ya kufunga vraiment ni problème. Mais ni kitu gani kikilituma na kufunga?
Viens. Mais je crois que unaniona très bien. Sikuwa na problème na mtu mwi quartier.
Ndio.
Bon, nikushukuru Mungu tu juu leo mimi nakuwa libéré. Lakini kwa kitu kimoja kimenileta. Depuis nifungiwe au moins 3 mois na bitu mbele. 3 mois na bitu mbele niko mkasho. Naweza kwambia de quartier wangu depuis nilifungiwaka mwile kasho. Mpaka saa hii mimi nakuwa libéré. Siasa mbaka.
Cha problème ile.
Wala tu kusema tu ke akwe visiter mtu mwenye alifungisha akuonekana mu prison centrale. Mpaka hivi gisi nakuwa libéré.
Ah, mbona kwa mambo ya kushangaza ile? Tulitafuta tujue nani alifanya vile tis na huku tulikuwa mademarshe. Tulikuwa mademarshe huku na huku na banduku yako, mais hatukujua kitu. C'est pourquoi balikulibere.
Vie. Mimi nilikuwa naona hivi. Kama weye de quartier hauyue system alinifungisha mie. Na wewe ndio de quartier. Oni kama ni vitu vya tatu. Donc anaweza dimanifester ku muda yote ile ananifanyia kibaya yake anadisikia. Vile mimi nilikuwa na idea. Vraiment mie ndaama kabisa, ndaama hivi.
Pardon?
Ndio, mimi napasha ama.
Sasa unaama unakimbia nini? Ukimbia mwingine juu ya mtu mwanadamu tu, juu ya mtu mwingine. Papa, hapana kuogopa mtu yoyote. Ogopa Mungu. Mwanadamu atakupeleka wapi? Unaweza kupanga leo na kupangia hivi, kesho anadumkia mshimo, kisha inakuwa eh? Mungu ndiye anatusovea si wote. Hakuna mtu anatembea na maisha mwingine pa mkono hivi eh? Mungu yuko na shibote. Kaza moyo, chunga familia yako bien. Ina kujua uko quartier. Donc kwanza wewe ndio unakuwa donc exemplaire. Mpaka zote humu.
Sina problème na.
Uko exemplaire. Tuko na maroho mubaya. Maroho mubaya yanatutesa shiba na damu. Eh? Kweli? Hapana kufanya mambo. Mambo ya utoto ile.
Sasa vile mimi mbo mimi nakusikia, acha kwanza nijiokipe mwingine vitu vyangu.
Vraiment pole mbele. Pole kabisa.
Kanisi ni gisi nishakuwa libéré comme ça.
Okay, nashituko mupata hapa mambo ya Amerika hapa.
Aina bomere hiyo iko ndani.
Iko ndani kule ko kutasha.
Jambo dada.
Jambo sana.
Unalamka salama?
Ndiyo, nashukuru Mungu.
Nilikuwa kiulizia ka Douglas iko ndani.
Douglas
Nje?
haiko. Alikuwa ni
Ah ah. Sasa nilikuwa kulaki asubuhi. Nilimwona Douglas anaikala kumchanga. Na sasa tulikuwa naongea naye. Aliweza nipromettre ke atarudia kwa nyumba, ndio maana nilikuwa zakashafika.
na alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anaikala tu. Na ali nilimuona imo, iko saa alilala kule.
Ushaachana naye kule, unakia kumtafutia huko. Hivi unanitakia nini wewe mtu mwanamke? Hauna hata huruma na mwanamke mwenzako. Kumbe unakia ulizia kuchimbi.
Usiniwazie mbaya dadangu. Wala sikukuwa tena na rendezvous na Douglas. Nilikuwa nashuta mai, ndo nikamkutanisha kumchanga tu. Nikapima kuongea naye zaidi. Akaniambia kiko na kioko. Vraiment pardon kama unaniwazia mbaya.
Mungu. Eske ulimwacha pale?
Ndio.
Unaweza nibeba yeko?
Ah, haina shida kama unataka.
Twende basi.